Ukilisikiliza vizuri swala hili linavyoelezwa na majibu ya serikali, binafsi yangu naamini kabisa yaliyosemwa na serikali ni sahihi kwamba swala hili lina uchochezi wa wanasiasa. Kwanza, vitu vingi vilivyozungumzwa ni vya uongo. Ukianza na moja kwamba Rais Magufuli amekuwa akiitia hasara serikali hii, sio mara moja. Tatizo lililoko mahakamani na kampuni inayodaiwa kuishtaki serikali ya Tanzania imefanya kazi mwaka 98 99 wakati Magufuli hakuwa rais. Na deni hili sio kwamba limetokana na uongozi wa serikali ya awamu ya tano. Lakini kama rais huwezi kukataa deni serikali inayodaiwa unapokuwa madarakani.
Tunapoenda kwenye uchaguzi, kuna watu wanapewa ruhusa, wanapewa funguo ya hazina ya serikali. Hao ni chama tawala. Na kuna watu wanakabidhiwa mbwa wa kulinda ile hazina isiibiwe. Hao ni vyama vya upinzani. Kwa hiyo chama cha upinzani, mbunge wa upinzani anapoibua jambo, sio kwamba analiibua kwa nia mbaya, analiibua katika kazi yake ya kuisimamia serikali. Serikali badala ya kuja kujibu hoja za msingi ikaja kutuhumu na kutoa maneno makali na kadhalika. Hili na jambo nadhani si jambo sahihi. Lakini ikumbukwe pia serikali ina madeni mengi sana. Je, hii haitafungua mlango kwa wadeni wengine kuzuia mali zingine za serikali?
Watanzania tuna haki ya kuangalia mitandao, kusikiliza hizi pressure, lakini tungefikiria zaidi maendeleo tukaachana hii pressure. Tanzania inadaiwa madeni mengi, sio deni la mtu mmoja. Ukiondoa madeni ya nje, hata madeni ya ndani, kuna wakandarasi wanadai mabilioni ya pesa, lakini serikali inaendelea kuwalipa. Hata huyo anayetudai serikali itakaa naye na watazungumza, watakubaliana. Kwa mimi niombe Watanzania tujikite kwenye masuala ya maendeleo. Naamini kabisa kwamba mgogoro huu kuna wanasiasa ambao wameahidiwa 10% baada ya hii pressure, kwamba pengine serikali itababaika, itaenda kulipa afu watu watavuta zile 10%.
Kuna watu ambao wanatumwa.
Unafikiri tatizo ni nini?
Kuna watu ambao wanatumwa kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu ambao wanajipendekeza waonekane kwamba wanaitetea serikali, kuna watu ambao wanajisemea tu kwa sababu hawaelewi. Hili ni swala la nchi na hakuna mtu ambaye atapenda nchi yetu iharibikiwe. Sisi sote tunapenda nchi yetu iweze kusonga mbele. Kwa tunapohoji ni kwa dhamira njema ya kuweza kwenda mbele, sio kwa dhamira ya kumkwamisha rais au kurudisha nyuma maendeleo ya nchi yetu.
Tuiache serikali, sisi tusubiri ndege, na nina imani ndege itakuja, kwa sababu ndege hata ukiingia mitandaoni bado iko Bombardier, hatujakabidhiwa kwa sababu mbalimbali. Lakini pia hata ukiingia mitandaoni kwenye watu wa sheria wanafahamu, ukiingia mitandaoni utaona kule Canada hata hiyo kesi haipo. Ndio watu wanataka kwenda kufaili hizo kesi, wameleta demand.
Kwanza ilimalize hili, ni muhimu sana, lakini pili ihakikishe mengine ambayo yanaendelea. Boeing inatengenezwa na kuna ndege nyingine tena, kwa sababu ndege zinatakiwa ziwe sita jumla hapa. Mengine ambayo yanaendelea pia hayatazuiliwa kwa namna hii ambayo inazuiliwa. Ndio maana nikasema kwamba kuna maamuzi uyachanganye na maarifa.